Na mtazamaji, hebu sasa tuzamie safu ya biashara. Gavana wa Benki Kuu ya Kenya Daktari Kamau Thugge amesema tangazo lililotolewa na Rais wa Marekani Donald Trump la kuongeza uzalishaji na uuzaji ng'ambo wa mafuta ghafi utasaidia kupunguza bei ya mafuta, hali ambayo itasaidia kupunguza kiwango cha mfumuko wa bei humu nchini. Daktari Thugge amesema ongezeko la uzalishaji wa mafuta ghafi nchini Marekani huenda likachangia kupungua kwa bei ya mafuta kote duniani, hivyo basi kupunguza bei ya mafuta hapa nchini. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa habari za uchumi na biashara. Miongoni mwa mabadiliko ya kisera yaliyotangazwa na Rais wa Marekani Donald Trump wakati wa uapisho wake ilikuwa kubatilishwa kwa mtazamo wa utawala wa Biden kuhusu uzalishaji kawi safi. Rais Trump alitangaza kwamba Marekani itaongeza uzalishaji na uuzaji wa mafuta ghafi wakati wa hatamu yake uongozini. Gavana wa Benki Kuu ya Kenya Daktari Kamau Thugge ameridhia hatua hiyo, ambapo anaamini kuwa itapunguza bei ya mafuta hapa nchini.
Projected inflation rate of 3.3% by March. That has not changed. This fact that we are now moving to core and non-core will not change our inflation projections.
Wakati huo huo, mhudumu mmoja katika sekta ya utalii amekariri haja ya kutumia ushirikiano wa washirika wengine wa mfumo wa kuongeza bidhaa thamani katika juhudi za kupiga jeki idadi ya watalii hapa nchini. Mkurugenzi wa kampuni ya Crown Eagle Safaris David Iteo amesema miongoni mwa mengine, mpango huu utahimiza hasa ununuzi wa bidhaa zilizotengenezwa hapa nchini kupitia kauli mbiu "Nunua Kenya, Jenga Kenya", na kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kusafiri ili kuitangaza Kenya kama kitovu cha utalii duniani.
We have a lot to offer in this country. Of course, cultural tourism being one of them. We have the best beaches here. We'll talk about Diani. That is one of our leading beach destination in the country. As we focus on bringing guests in, that is inbound, we are also focusing on getting our Kenyans traveling within the country and outside the country.
Hatimaye, ipo haja ya kutafuta mifumo endelevu ya ufadhili wa biashara ndogondogo na zile za kadri ili kunawirisha thamani ya kilimo humu nchini. Kongamano la siku moja kuhusu mfumo endelevu wa kilimo cha kuzalisha chakula lilikariri haja ya kuangazia wajibu muhimu wa mifumo ya orodheshaji mikopo ya kufadhili kilimo ili kupiga jeki ufadhili wa sekta ya kilimo cha uzalishaji chakula hapa nchini.
Increasing agricultural finance, especially capital flows to agricultural SMEs, has been a challenge, and the gap to financing agricultural SMEs remains. And when you talk about agricultural finance, in most cases, people think of farmers.